Sema haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo nataka nianze na ninyi. Nilisema leo nitawafundisha mambo fulani.
Amen.
Lakini kesho nitafanya kazi kubwa ya kuwafungua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa kuwa nina siku tatu, kesho nitafanya maombi na nyinyi. Asiyekuja kesho sijui, lakini kesho nitafanya maombi pamoja nanyi. Haleluya kanisa.
Amen.
Ili kwamba Mungu afanye kitu katikati yenu. Sema amina kanisa.
Amen.
Ila leo mniruhusu nifundishe. Sema amina.
Amen.
Niseme na nyinyi maneno ya uzima yatakayowabadilisha. Haleluya.
Amen.
Kuna neno la uzima likisemwa mahali linageuza maisha yako.
Amen.
Hili linaitwa neno la uzima. Neno la nini?
La uzima.
Linaitwa neno la uzima. Na hata huyu mchungaji mnaofikiri kwamba atakuombea kesho amebeba neno la uzima. Haleluya. Mimi bila neno la uzima mimi si chochote, mimi si kitu. Haleluya kanisa.
Amen.
Kinachofanya miujiza itendeke ni neno la lililokaa ndani yangu.
uzima
Sema amina kanisa.
Amina.
Neno hili ambalo limekaa ndani yangu lina uhai, lina uhai, halijafa. Sema amina kanisa. Ndio maana huwa linaleta afya, linaleta afya mifupani mwako, linaleta afya katika nyama, linaleta afya katika maisha yako ya kila siku. Sema amina kanisa. Kwa hiyo nitakapolisema hili neno, hata kama sikuombei, haimaanishi utapona. Ninapolisema hili neno peke yake, lenyewe limebeba uhai, limebeba uzima ndani yake. Sema amina kanisa. Nataka ujue hilo jambo. Neno la Mungu asili yake ni uzima, ni uhai. Kitabu cha Ibrania ile 4 mstari wa 11 anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi, roho na viungo na mafuta mahali pake. Sema amina kanisa. Haleluya. Anaanza kusema neno la Mungu li hai. Sema li hai. Sema liko hai. Yaani automatically neno la Mungu lenyewe peke yake limebeba uhai. Uhai wa nini? Kuna uhai wa aina nyingi. Hata huo mti una uhai, ndio maana unaona una kijani kibichi. Ukipoteza uhai huo mti unakauka. Sema amina kanisa. Haya manyasi unaona yanaota, miti, mimea ina uhai ndani yake. Uhai. Sema amina kanisa. Uhai unapoondoka hiyo kibichi uione tena. Kuna uhai wa huduma. Haleluya kanisa. Kuna uhai wa mtu. Haleluya. Kuna uhai wa ndoa. Kuna ndoa zishafariki siku nyingi sana. Yaani zinaishi tu lakini ni marehemu siku nyingi sana. Haleluya kanisa. Yaani unaishi na ndoa yako lakini ni marehemu siku nyingi. Haleluya. Kila kitu kina uhai. Sema amina kanisa. Biashara yako yenyewe inafanya nini? Ina uhai. Na ndio maana unakuta sasa unafungua biashara, wateja wanakuambia wanamiliki, wanauza, wanapata hela. Ghafla unashangaa unauza hela uzione. Maana biashara ishafariki hiyo. Sema amina kanisa. Imeshafariki, hakuna Mungu ndani yake. Sema amina kanisa. Sasa anaposema neno la Mungu li hai, maana yake ni kwenye maeneo yote. Kwa hiyo ninapoongea neno la Mungu hapa litapenya kwenye maeneo yoyote. Ikiwa ni kwenye eneo la ndoa litasababisha uhai. Ikiwa ni kwenye biashara litasababisha uhai. Kama afya yako haiko sawa sawa itakuwa hai. Haleluya kanisa. Mungu anapolituma neno anatuma uhai kwenye maisha yetu. Sema amina kanisa. Na Bwana amenipa nafasi ya kuachilia uhai. Unajua mimi nikiingia mahali palipokufa panafufuka. Unajua hilo?
Amen.
Nikiingia mahali palipokufa panapata uhai. Mimi hata ukinikaribisha kwenye ndoa yako baba mnagombana na mume wako, hiyo siku hamtagombana. Unaelewa vizuri? Hamtagombana. Mimi sio kwamba nikija kwenu tu nikanyaga kwenu, huo ugomvi unaisha. Unaisha kwa sababu mimi ni mtu ambaye nikija mahali palipo na ugomvi panakuwa na amani. Ndio maana Yesu anaitwa mfalme wa amani. Mfalme wa nini? Haleluya kanisa. Bwana asifiwe sana. Nikisoma kitabu kile cha kama sikosei Isaya anasema mtoto atakayezaliwa ataitwa Emmanuel, Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Mfalme wa nini? Wa amani. Sasa nimebeba mfalme wa amani. Nikiingia hapo mnapigana, lazima mfalme wa amani aamue hiyo ndoa, aamue hiyo biashara. Nikifika kwenye biashara yako, chuma ulete wanachukua biashara yako. Mfalme wa amani akiingia pale, hiyo biashara inakaa sawa sawa. Tunasema hiyo ni mfalme wa nani? Mfalme wa amani. Sema amina kanisa. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kufanya vitu. Haleluya. Inaweza unasubiria kesho baba niwekee mikono, nisikilize kwa makini sana. Mimi pasipo neno la Mungu hakuna uhai ndani yangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mimi Biblia inasema, Daudi anasema hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi. Haleluya. Na wewe ongeza la kwako, unataja sijui dawa za kienyeji. Haleluya kanisa.
Amen.
Ongeza lingine, unataja madaktari wako bingwa. Haleluya kanisa. Ongeza, wanataja nini kingine? Waganga wao. Sema amina kanisa. Wengine wanataja mila za kwao. Haleluya. Wengine vinyamkela. Haleluya. Anataja kinyamkela chake. Sema amina kanisa. Lakini sisi tutalitaja jina la Bwana. Sema jina la Bwana. Haleluya kanisa. Mimi si tunalihubiri jina la Yesu, nimelitafiti, nimelithibitisha. Nimelithibitisha sio kwa maisha ya watu wengine. Kwanza hili jina la Yesu limefanya kazi ndani ya maisha yangu. Limegeuza historia yangu. Sema amina kanisa. Limeponya maisha yangu. Limeinua familia yangu. Limenipa heshima mtu nisiyestahili. Limenitoa porini, limeniweka panapo nafasi. Sasa ninapolihubiri jina la Yesu, ninapohubiri habari za Kristo, ninahubiri nikiwa na uhakika. Inawezekana naongea na watu ambao ndio wanasikia leo habari za Yesu. Na hata kama umesikia, unajua kuna kusikia, naulize Ayubu anasemaje? Bwana, nilikuwa nasikia habari zako. Nilikuwa Unajua watu wengi wamemsikia Yesu anaweza, Yesu anaponya, Yesu anaponya, ila hawajawahi kuona kwa macho.
nasikia. Kabisa.
Haleluya kanisa. Umesikia tu. Oh, nilienda kwa Mamposa nikaombewa, nikapona. Nilikuwa sina mtoto. Unasikia tu. Sema unasikia tu.
Nasikia.
Watu wanakusimulia. Sema wanakusimulia. Haleluya kanisa. Hata umekuja hapa na penyewe unasema ngoja nikasikilize huko, nasikiaga wanaombeaga. Nasikiaga wanasemaga watu wanaponaga. Nasikiaga. Haujawahi kuona kwa macho yako. Sema amina kanisa. Mimi ninayekuhubiria hapa si tu nimesikia. Nimeona kwa macho yangu, nimeshika kwa mikono yangu. Nimeona nguvu za Mungu.
Amen.
Haleluya. Nimeona nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Ndio maana nikimtaja huyu Yesu, haleluya, Ninamtaja haswa kwa sababu yeye ni asili ya nguvu zetu.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Yeye ni asili ya uwezo tuliobeba. Haleluya. Ukiniuliza nini ninacho mkononi mwangu, sina fedha wala kitu cha thamani. Nilicho nacho cha thamani kwenye maisha yangu ni Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa. Kama kuna kitu kwangu ni cha thamani kwenye maisha haya ambacho hiko hamna mtu anaweza kuninyang'anya ni Yesu. Yesu huwezi kuninyang'anya.
Amen.
Utaninyang'anya kila kitu, lakini Yesu huwezi kuninyang'anya. Na huwezi kuninyang'anya kwa sababu nilikompata namjua mwenyewe. Sema amina kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kama unaandika, andika kutembea kwenye kusudi.